Mari tulikuwa tunasema tunachukua mapendekezo, hatukuwahi kuthubutu kusema kwamba ni rasimu ya serikali. Maana sisi tulikuwa tunaangalia hivi, SGR bado inajengwa, daraja la Busisi, ile kauli ya kazi iendelee, yale yote makubwa yaliyoanzishwa Mheshimiwa Rais ameamua kuyamaliza, tuliongeze na hili, na tunakuwa na uwezo gani wa kusema. Kwa hiyo sisi tukafanya kila siku tunakusanya maoni, tunaona mwelekeo ndio huo. Tukisema tunasema mapendekezo ya wadau, lakini sio rasimu ya serikali. Kabla ya kupeleka katika mchakato wa maamuzi, tukamwomba rais wetu, tunakuomba tuje tu tukae na wewe, na hili ndio nawatonya sasa. Tunakuomba tukae na wewe tukuonyeshe tuliyoyaona, alafu utupe mwongozo. Wasaidizi walikuwa wanasema no, mnazunguka kwa sababu mnatakiwa mpitie taratibu za kupata maamuzi ya rais, mnataka kwenda kupata kibali chake afu mpitie huku. Tumeomba jamani, hapana, lengo letu sio hilo. Tungetaka kitu tunachopeleka tuone ni kiasi gani mkuu wetu wa nchi, hata kama hafanyi maamuzi sasa hivi, analionaje? Hatimaye akatuita tukakaa. Wasaidizi wakatuambia mna masaa mawili. Kwa tukaandaa timu zetu pale, jamani, kila mmoja afupishe. Rais amefika pale, tunamwambia mheshimiwa, kwa masaa haya mawili tu. Akasema nani kasema masaa mawili? Siku yote hii ya kwenu. Uongo jamani? Hii ndio hotuba yenyewe, wala sina mambo mengi, sio na wasiwasi. Hili nzuri niliseme tu, na wako hapa wanasikia. Kwa akasema nataka nisikilize kila kitu. Sasa unajua hata wakati mwingine mkienda mahali pengine watu wanachoka mpaka wanasinzia. Usikilize mitaala yote, usikilize sera, watu wanachoka. Rais amekaa pale kimya, tumepresenti tukasema tumaliza sera Mheshimiwa Rais, unajua mitaala, anasema na mitaala nisikilize hiyo, weka mezani, tukapresenti tukamaliza. Akauliza maswali, akataka mafafanuzi, akatoa maelekezo, akamaliza. Ina maana mtakuja sasa kutaka hela. Namuona Atupele anacheka pale, alikuwa DPP wetu wakati huo. Sasa waziri, naona utakuja na bakuli la fedha hilo. Akanyamaza, tukajua imeharibika. Nyamaza. Baada ya muda akasema hili jambo ni muhimu sana kwa nchi yetu, kwa vizazi vyetu. Nendeni na hii fedha tutatafuta. Kwa kumalizia, ndugu zangu, inahitaji ujasiri mkubwa, kwa sababu rais wetu alisema kazi iendelee, na inaendelea, na inahitaji fedha. Hili nalo akasema nendeni kafanyeni taratibu zote, sasa tutaleta kwenye baraza la mawaziri mpitishe, tulipitishe. Nadhani ni jambo zuri kwa kiongozi yoyote anayeangalia uchaguzi ujao tu, asingefanya, kwa sababu ni rais kuuza daraja, rais bwawa la Mwalimu Nyerere, barabara ya lami, watu wanakuelewa na kushangilia haraka. Haya mageuzi yatachukua muda mrefu sana kutekeleza. Kwa hiyo natuchukua ujasiri. Wanasema a statesperson is a person who looks for generations. A politician looks just at the next election. Mheshimiwa Rais, asante sana. Kwa hiyo hatukushangaa kwamba nasikia umerudi usiku, asubuhi hujalala, umeanza kazi na bado umekuja hapa. Tunakuombea Mungu, tunakushukuru kwa haya. Kwa kumalizia, Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ni bosi wetu katika uratibu wa serikali alisema sote tumsikilize rais. Kwa hiyo naye akasema leo naomba nisiongee. Mimi nawaahidi Watanzania tutatoa ufafanuzi, tutaongea sana sisi wengine. Kwa hiyo na mimi namfuata nyayo, japo nishaongea sana. Waziri Mkuu alisema mimi nirukeni tu, mkabidhi, karibisha makamu wa rais, yeye atamkaribisha rais wetu. Kwa hiyo mimi naomba kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais, uniruhusu nimkaribishe makamu wetu wa rais aje afanye aongee kidogo, akukaribisha, alafu katika hayo tutakuomba atakukaribisha ili uje kwanza, utakuja kupokea tuzo baada ya mazungumzo yake, baadaye utatoa vyeti kwa kamati zetu, utatupa hotuba na nasaha zako, alafu baadaye utatuzindulia sera Hii ya elimu na mafunzo, na pengine ni vizuri kuita elimu na mafunzo tu, zile details ni kwa ajili ya academics wakati tunafanya reference. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe Makamu wa Rais. Karibu sana Mheshimiwa Dr. Mpango.